Kwa majina naitwa Oscar Mjuni Dominic, ni kaimu meneja mkuu wa KDCU Ltd. Kwa leo kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za pongezi kwa ujumla kwa maana ya bodi ya uongozi ya KDCU Ltd pamoja na management ya KDCU Ltd kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao toka tumeanza msimu 2019 2020 ambako mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tuko kileleni. Kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao na kazi zetu zimefanyika vizuri na tunaona tulipo ni pazuri. Lakini pia nipongeze kwa jitihada za dhati ambazo zimechukuliwa na management pamoja na bodi pia katika kupata KDCU Online TV ambao kwa sasa nadhani habari zetu zinakwenda na taasisi kwa ujumla zinaweza kutoa taarifa zake na habari mbalimbali kupitia kituo hiki ambacho ni kipya katika maeneo yetu. Lakini pia shukuru serikali kwa ujumla kwamba kwa kufacilitate au kuwezesha mchakato huu kuwa mwepesi mpaka ikafikia wakati ambapo tumeweza kukamilisha zoezi hilo. Sasa kwa leo pia ningependa kuwataarifu wakulima ambao ni wanachama wa KDCU Ltd au watu wote ambao walipima kahawa yao kupitia ushirika kwamba sisi kama KDCU tumeisha kamilisha mchakato wa malipo ya awali kwa mkulima na tuna uhakika 100% tulishafanya malipo hayo. Kwa sasa tunaendelea na zoezi la kulipa labda ushuru wa halmashauri pamoja na ushuru wa vyama vya msingi. Kwa hiyo kwa tamko hili sasa nitoe rai kwa wakulima wote ambapo kama kuna sehemu ambako kuna mkulima hajapokea pesa yake ya malipo ya awali kwa kahawa ambaye ameipima kwenye msimu 2019 2020, afike aidha kwenye chama chake cha msingi, lakini kama hana imani kwamba labda hatatendewa haki pale, aende aidha kwa mtendaji wake wa kijiji ama wa kata ama kiongozi yote wa ngazi ya serikali ambaye yuko katika eneo lake, na huyu atapea, mawasiliano yetu yapo wazi, atatutaarifu na sisi tutachukua hatua ili kuhakikisha kama kuna tatizo la namna hiyo mkulima yeyote ambaye amepima kahawa yake aweze kulipa. Lakini pia tuseme inawezekana kuna wakulima ambao wako karibu na maeneo yetu ya chama kikuu cha ushirika hapa Kayanga, wanaweza kufika watoe maelezo yao, waje na ushahidi wa kahawa waliopima ili tufanye follow up ya kuhakikisha kila mkulima amepata haki yake, kuondoa minong'ono na baadhi ya watu kudhulumiwa haki zao. Tunatambua kulikuwa na changamoto kwamba kuna sehemu ya malipo labda vyama vya msingi vilitumia kama ushuru kwa ajili ya kuwezesha shughuli nzima ya ukusanyaji wa kahawa, lakini hata kama viligusa pesa ya mkulima, sasa ni wakati wa kulipa pesa hiyo, kwa sababu tayari pesa za ushuru zimewekwa na hata leo tumefanya malipo ya kuendelea kulipa ushuru huo, ili kama kuna mkulima ambaye hajapata pesa yake pengine kwa shida yoyote ile, basi aweze kupata pesa yake. Lakini niseme kwamba hatutosita kuendelea kufuatilia mchakato wa uendeshaji na usimamizi wa ujumla kwenye vyama vyetu vya msingi kuhakikisha viongozi waliopo, sisi huku chama kikuu pamoja na kwenye vyama vya msingi, wote tunatenda haki kwa mkulima ama kwa mwanachama ambaye amepima kahawa yake na ambaye ni mkulima halisi wa kahawa. Kwa hiyo tutalisimamia, na ndio maana tunasema wakulima wajitokeze kama kuna sehemu kuna tatizo, watu hawajalipa pesa yao, wahakikishe tunapata taarifa na tunashughulikia swala hilo hata kabla halijafika kwenye ngazi za juu za kiserikali. Jambo jingine pia ni kwamba kumekuwa na uvumi, watu wanauliza kama hii kahawa ya msimu mfupi, yani jina maarufu kama ndagashe, kama itakusanywa. Naomba niwahakikishie wakulima wetu kwamba kahawa hiyo iendelee kufuata utaratibu wetu wa uandaaji vizuri, ivunwe ikiwa imekomaa, ianikwe vizuri, ikauke, na kisha 100% tutakusanya kahawa hiyo katika hali ambayo inatakiwa na tutalipa kwa kadri wa soko litakavyokuwa, na tutapitia mchakato kama tunavyofanya miaka mingi. Tunapitia kwenye vyama kwanza vya msingi, tunachukua sampuli, tunaweza kuzifanyia uchambuzi na kujua ubora wa kahawa hiyo ili tusaidie kupata malipo ya awali. Kwa hiyo wakulima wote wasubiri tu, ni swala la muda na wakati, kwa maana sisi tunavuta muda kusudi kahawa ivunwe ikiwa imekomaa na iwe kwenye ubora unaostahili, na hatimaye sasa sisi tunapokwenda kuikusanya iwe haina changamoto yoyote hasa ya unyevu. Kwa hiyo niondoe wasiwasi kwamba lazima tutakusanya kahawa hiyo, na tunajipanga kwa sasa, kwa sababu tumepunguza shughuli za msimu mrefu. Kwa shughuli iliyobaki ni hiyo ya ndagashe na malipo mengine madogo madogo kama nilivyosema hapo awali.